Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi aliyotupa kujifunza neno lake, na siku ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa kupewa nguvu mpya. Kupewa nguvu mpya. Somo letu tutasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 28 hadi 31. Neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza somo hili kupewa nguvu mpya kwa sababu yako mambo mengi sana ambayo tunayafanya. Kuna wakati ambao nguvu zinapungua. Yaani unapokuwa unajihusisha kufanya jambo fulani, kuna nguvu inatumika, na nguvu yoyote inapotumika inapungua, pengine ikaisha kabisa. Sasa kama itaisha kabisa au itapungua, unafanyaje ili kupata nguvu nyingine? Ndo hapa sasa ahadi ya Mungu ameahidi kwa wanaomngoja Bwana wanapewa nguvu mpya. Mungu anakurenew, anakupa nguvu mpya, anakufanya upya, anakutengeneza upya, kwa sababu yeye Mungu, moja ya sifa zake tunasema ni Almighty, ana nguvu zote. Kwa sasa kama yeye ana nguvu zote, wewe nguvu zako zinapopungua, nguvu zako unapoona zimeshuka, yeye ameweka ahadi. Anasema watu watachoka, watazimia, wataanguka, lakini wanaomngoja Bwana watapewa nguvu mpya. Wewe endelea kumngoja Bwana kwa uaminifu. Usichoke na changamoto unayokuwa unaipitia. Wewe mngoje Bwana kwa uaminifu. Utapewa nguvu mpya kiasi ambacho utaruka juu kama tai. Tai haruki masafa madogo, anaruka juu sana. Anasema utaruka juu kama tai, utachoka na utatembea wala hautazimia. Kwa sababu gani? Bwana amekupa nguvu mpya. Ndio maana na sisi tunajifunza ili tujue, kwa sababu katika ufalme wa Mungu moja ya jambo la msingi ni nguvu. Anasema ufalme wa Mungu haupo katika neno tu, bali uko katika nguvu. Kwa maana ukiwa na maneno tu matupu utakuwa kama mpiga story, lakini maneno yatakapokuwa yanaambatana na nguvu, ile nguvu inakuwa ipo nyuma yake, ina uvuvio, nguvu ya uumbaji. Roho wa Bwana anakuwa na ya backup maneno yako, yanakuwa na nguvu ambayo inakuwa ya tofauti. Amesema katika Wakorintho wa kwanza hiyo 4:20, kwa ufalme wa Mungu hauko katika neno tu, bali uko katika nguvu. Lakini pia anasisitiza katika kitabu cha Mathayo kuwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa unaona ufalme wa Mungu wenyewe wanauingia wenye nguvu. Bwana Yesu mwenyewe mwanzo kabisa anasema yule mtoto akakua, kwenye kitabu cha Luka, akaongezeka nguvu. Kwa kumbe nguvu zinaongezeka pia pamoja na kukua. Unapoendelea kukua nguvu zako zinaongezeka. Kadri unavyoendelea kuongezeka, kukua na kukua na kuongezeka, basi nguvu pia zinaongezeka. Sema akiwampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa kumbe na wewe unaweza ukaendelea kwenda nguvu zako na kuwa ukiongezeka. Usihesabu tu miaka ya kuwa nina miaka mingapi kwenye wokovu. Usiendelee kuhesabu tu niko miaka mingapi kanisani, lakini unapaswa kuhesabu na kuona unapoendelea kukua na viwango vya nguvu zako viongezeke. Viwango tukikutazama wewe wa mwaka jana tuone ni tofauti na mwaka huu. Tutakapokutafuta tutazama mwaka kesho kutwa tuone na hatua fulani kubwa kuliko uliyokuwa nayo mwaka huu. Bwana akubariki na Bwana akupe nguvu mpya. Bwana akuinue pale ulipokuwa umechoka. Kati